Mikono useme ni Bwana. Yesu. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Yesu, Yesu. Oh, inua mikono yako useme ni Bwana. Yesu. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Eh. Walimwengu wote wanasema wewe ni Bwana. Yesu, eh. Ninapotembea kila mtu anasema Yesu ni Bwana. Oh, uzima umetupa wa bure Baba, wewe ni Bwana. Yesu, eh. Amani umetupa Yawe, wewe ni Bwana. Matendo yako yashangaza ulimwengu, wewe ni Bwana. Yesu, eh. Oh, e Baba, Yesu ni Bwana. Yesu, eh. Oh, inua mikono yako useme ni Bwana. Oh, inua mikono yako, Yesu ni Bwana. Waliokukataa sasa wanakurudi, wanasema wewe ni Bwana. Yeah. Waliokudharau sasa wanasema wewe ni Bwana. Yawe, Yawe. Waliokukataa sasa wanakurudi, wanasema wewe ni Bwana. Yesu, eh. Magonjwa umetuponya e Baba, wewe ni Bwana. Yesu, eh. Weka vigelegele kwa Yesu. Eh. Oh, sema Yesu, sema Yesu, oh, sema Yesu, sema Yesu, oh, sema Yesu ni Bwana. Oh, sema Yesu, yeye ni Bwana. Oh, sema Yesu, yeye ni Bwana. Oh, sema Yesu, yeye ni Bwana. Baraka zake yeye, yeye ni Bwana. Amani yake kwetu, yeye ni Bwana. Uponyaji wake kwetu, yeye ni Bwana. Baraka zake kwetu, yeye ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yeye ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yeye ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Yeye ni Bwana. Oh, vigelegele. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Kwa Yesu. Sauti ya tatu, weka vigelegele. Jamani, muziki bila bezi si muziki. Wapi sauti ya ine? Vigelegele. Kanisa sote vigelegele kwa Yesu.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, wona wote waingia watapata. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, haleluya, na wote waingia watapata. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, haleluya, na wote waingia watapata. Haleluya, lango ndiye Yesu, wote waingie. Haleluya, lango, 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 la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Yesu, wote waingie. O lango, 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 la, o la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. O lango, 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 o la mbinguni li wazi. O Yesu ndiye lango hii, hata sasa li. O kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. O Yesu ndiye lango hii, hata sasa li wazi. O kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. O lango, lango, o la mbinguni liwa. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. O lango, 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 o la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. O lango, lango, o la mbinguni. O hili ni lango la raha, ni lango la rehema. O kila mtu apitaye hana majonzi tena. O hili ni lango la raha, ni lango la rehema. O kila mtu apitaye hana majonzi. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. O lango, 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 lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwa. O lango, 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 lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. O lango, lango, lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. O lango, lango, lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye wote waingie. O lango, lango, o la mbinguni. O tukipita lango hili tutatua mizigo hiyo tuliyochukua kwanza tutavikwa. O tukipita lango hili tutatua hiyo tuliyochukua kwanza tutavikwa. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. O lango, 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 o mbinguni. Haleluya, lango ndiye Bwana, wote waingie. O lango, lango, o la mbinguni. Haleluya, lango ndiye wote waingie. O lango, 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 o la mbinguni liwa. O imanugo toengi ye lango haleja, nalo likifungwa mara moja halitafungwa. O imanugo toengi ye lango halija, nalo likifungwa mara moja halita. Haleluya, lango ndiye wote waingie. O lango, lango, lango la mbinguni.
Waingie. Oh, lango, lango, lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. Oh, lango, lango, lango la mbinguni. Haleluya, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie. Oh, lango, lango, lango la mbinguni. Asante Bwana, oh, asante Bwana, oh, asante Bwana, oh, asante Bwana, oh, asante Bwana, Bwana, asante Bwana, oh, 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 asante Bwana. Bwana Yesu aokoa, okoa, okoa. Bwana Yesu aokoa, oh, Yesu aokoa, oh, aokoa. Yesu anaponya, Yesu anaponya, Bwana Yesu anaponya, oh, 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 anaponya, Bwana Yesu afungua, oh, afungua, Bwana Yesu afungua, oh, afungua, Bwana Yesu abariki, oh, abariki, Bwana Yesu abariki, oh, abariki. Tuimbe sote haleluya, oh, haleluya. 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 Sisi sote twende mbele, oh, twende mbele. Sisi sote twende mbele, oh, twende mbele. Kwa umoja twende mbele, oh, twende mbele. Sisi sote twende mbele, oh, twende mbele. Kukusanyika twende mbele, oh, twende mbele. Kukusanyika twende mbele, oh, twende mbele. Kwa umoja twende mbele, oh, twende mbele. Kwa umoja twende mbele, oh, twende mbele. Imba tena haleluya, oh, haleluya. Imba sote haleluya, oh, haleluya. Tuimbe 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 sote haleluya. Oh, amen. Mungu wetu wa mwanzilishi awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My dear brethren,
hii ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi
it is great gratitude to God of the Founder Mother for bringing us again.
kutuleta tena. Tumekula asubuhi.
We ate in the morning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametuleta tena, tumechanganyika tena,
God has brought us again. We have gathered again.
tule tena jioni hii
We eat again this evening
chakula cha uzima.
the food of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiki ni chakula cha uzima.
This is the food of life.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatupenda sana Ndio maana anatukusanya kila mara
God loves us so much. That's why he gathers us all the time and gives us a word.
kutupa neno, kutupa neno.
And he gives us a word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu yeye hachoki.
And the man of God, he does not tire.
Akisha kuja hapa, yeye amekwisha kupewa neno
Once he comes here, he has already been given a word to benefit us and to move us forward.
la kutufaa, la kutusongeza mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa Mungu anatupenda, ndipo ameinua mtu katikati yetu.
Because God loves us, that's why he has raised someone in our midst.
Tumsikilize yeye kwa kila atakalotuambia.
Let's listen to him. In everything he will tell us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana anatupenda yeye.
Because he loves us.
Sasa kila neno ampalo mtumishi wake ni kwa ajili ya upendo wake Mungu kwetu sisi.
So every word that he gives to his servant, it is because of the love of God towards us.
Neno la kutuokoa, neno la kutuponya, neno la kutubariki.
A word to save us, a word to heal us, a word to bless us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tuwe pamoja na yeye, tumsikilize, tupokee anenayo na kuyatunza katika mioyo yetu, ili neno lile analopewa kutuambia ndilo wokovu wetu, tena ndilo uzima wetu.
Let's be together with him. We listen to him. We receive what he speaks, and we keep them in our hearts, so that that word that he's given to tell us, that is our salvation, and that is our life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno haya hatukuwa nayo tangu zamani.
These words, we did not have them in the past.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatukuwa nayo tangu zamani.
We did not have them in the past.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye anapewa kudondoa kila neno, kila neno, kila neno.
And he's given every word, every word, every word.
Mimi kabla sijaokoka, dada alikuwa na mateso ya tumbo kuuma kila saa.
Before I got saved, my wife had stomach aches all the time
Kwa hiyo miaka 3 kasorobo.
for about 3 years.
Na mahali tulikuwa tunaishi tulikuwa karibu na kisima cha maji.
And the place we were living, we were near a well.
Basi yule mwenda zake dada wa pasta wetu Anthony Mshila,
Now the late, the wife to Pastor Anthony Mchila,
Marilyn Mwawasi, alikuwa huko Lamu, ndiye alikuwa karani wa kanisa.
she was in Lamu. She was the church assistant, the church clerk, when I got saved.
Mimi nikiokoka nilimkuta hapo, yeye ndiye karani wa kanisani.
I found her, she was the church clerk.
Akakutana na huyo dada kwa kisima cha maji hapo.
Then she met with that sister at the well.
Yeye alikuwa anapenda kushuhudia shuhudia tu.
He loved testifying.
Akashuhudia, akampata huyo dada anateseka na tumbo sana.
He testified, and he found that sister suffering because of stomach aches.
Akamwambia, basi enda ukamwambie mmeo, kiwa tayari mimi nitakuja niwachukue umwapeleke kwa mhubiri na utaombewa utapona.
And he told her, go tell your husband, when he's ready, I will come and take you. I take you to the preacher, and you'll be prayed for and you'll be healed.
Akaja akaniambia, jana nilikumbuka ile neno mtumishi wa Mungu alisema
She came and told me. Yesterday, I remembered when the servant of God was speaking, that in our place, our wife has nothing to tell to the husband.
kwamba kwetu mke hana neno la kuambia mume. Akaniambia eti kuna dada hapa aliniambia twende kanisani.
I will tell you that there is a sister here. He told me that let's go to church.
Nikamwambia mimi nilikuwa mwalimu, kwa hivyo ni mimi nikwambie wewe, si wewe.
And I told her, I was a teacher. So I am the one to tell you, not you to tell me.
Si wewe uniambie mimi.
It's not you to tell me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tulia, mambo ya kanisani ni mimi nikwambie wewe, si wewe uniambie mimi.
So be settled. Issues about church, it's me to tell you, not you to tell me.
Na kisha ataenda kupona hapo.
Then later she'll go on and be healed.
Basi akaviacha.
So she left that.
Akaja akamwambia, nilimwambia akakataa.
She went, said that I went, told him, but he refused.
Tukapata livu, nikaja nyumbani,
We came home, and I went back.
nikarudi. Nikaenda nikakaa mwezi mmoja nikaokoka.
I went, stayed for 1 month, then I got to salvation in that same church.
Kanisa hiyo hiyo. Naye nikamuita akaja naye.
And I called her, and she also came.
Mimi sikujua ni hiyo kanisa.
I did not know that was the church.
Akaenda akaombewa.
She went and was prayed for.
Basi alikaa karibu miezi 5 hivi.
So she stayed for about 5 months.
Akaniambia, basi unamuona huyu?
And she told me, you see this one?
Ndiye alikuwa amenishuhudia siku ile.
He's the one who had testified to me that day.
Nikamwambia alikuwa na pepo siku hizo.
And I told him I had a demon that day.
Sasa ameenda.
Now he has gone away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna maneno mazuri, lakini shetani hataki kabisa ukubaliane nayo.
So there are good words here, but the devil does not want you to agree with them.
Ndio unaona anazoa maneno ya kila aina.
That's why you see that he brings up kind.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nataka tukija kanisani tusikize sana mtumishi wa Mungu.
That's why I want when we come to church, we listen so much to the servant of God.
Yeye amepewa maneno ya kutufaa sisi.
He has been given words to benefit us.
Kila kiburi kiburi chetu Yesu anakiondoa.
Let our ego, Jesus takes it away.
Mimi baada ya kuokoka sasa hata nilimshangaa dada kwamba alinishuhudia hii kanisa
I, after being saved, I was surprised that my wife was testifying to me about this church because of the way I loved it now.
kwa vile ninavyoipenda sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona kumbe ilikuwa nimekataa maneno haya.
And so that's why I was refusing these words.
Nikamwambia nilikuwa na pepo siku hizo, lakini sasa ameenda.
I told her that I had a demon that day, but now he has gone away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tukajumuika sasa, tukapiga makofi sote mahali tulipopakataa.
So we came together, and we were all clapping at the place we had earlier rejected.
Na mimi nilikuwa nishakataa kwetu
And I had rejected right from home that church.
hiyo kanisa hiyo, ili jina hili la kubandikwa bandikwa hili
This church that is, it has, that it serves.
linaokoa. Mimi nilijua hii kanisa kama inaitwa Imani Moja.
I knew this church was called One Faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haina kitu kingine, ni imani peke yake, imani moja.
It has nothing else. It is only faith. One faith.
Una nini, una nini?
You believe what you have, it is faith.
Ni imani tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikasema watadanganya wajinga, si mimi.
Then I said that only fools will be deceived, but not me.
Basi nikakaa tangu 80, nimekuja huko kwetu, nami nikiwaona nakuwa mwerevu,
So I stayed from 80. I had come home, and I used to feel that I was so wise.
najifanya nimekasirika ili wasinishuhudie, mpaka niwapite ndo nifungue macho sasa.
I pretended to be angry so that they don't testify to me. Until I pass them, then I open my eyes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiona ndio wale nakasirika,
When I see them, I get angry.
na sijakosa kitu na mtu, lakini sitaki wanishuhudie au nitoe sigara niwakishe.
And I have not been wronged by anyone. But I don't want them to testify to me. Or then I take a cigarette and smoke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
80 kamili hiyo, 81, 82 mpaka 83 mwezi wa 8 ndio Yesu amwanzilisha akanishika sasa.
In 1980 and 81, 82 to 83, in August, that's when Jesus of the founder came unto me.
Tena kirahisi tu, nikaokoka kirahisi, sikusumbua mhubiri.
Easily. And I got saved very easily. I did not bother the preacher.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maneno haya mtumishi wa Mungu wakati mwingi anasikia kuhuzunika sana akikumbuka maisha yake vile alivyokuwa.
So, these words, the man of God, most of the time he grieves so much when he remembers his life, how he was.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na baada ya kuja kuokoka vile alivyoelewa, kumbe wakati ule wa nyuma alikuwa anaelewa vingine na maneno alikuwa anatakiwa nayo ni mengine.
And after coming to salvation, how he understood. So before he was understanding the other way, and the things he was being wished for are others.
Ndio anatutaka maneno haya tuyatie maanani, tuyatie moyoni.
That's why he wants us that we keep these words. We keep them in our hearts.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
So it is a Thursday, a prayer Thursday.
Tukae tutulie, mtu wa Mungu atuongoze kabla hatujaenda kwa maombi.
Let's sit and be settled. The man of God to guide us before we go to prayers.
Akisema twendeni kwa maombi, twende kwa lile neno aliyotuagiza nalo.
When he says, let's move to prayers, let's go and pray over what he will have instructed us.
Na pengine ulikuwa una neno ungeandika barua ukachelewa, liingize hapo ndani, kwa kuwa Mungu anaona ni haki ambayo imekuleta hapa.
And maybe you had an issue, wanted to write a request, but you could not include it. Because God sees it is righteousness that has brought you here.
Umekuja kuomba kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya shida za watu wengine.
You've come to pray for others because of the problems of others.
Sasa chukua hilo lako pia litie hapo ndani.
So take yours also and include in the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ile haki ambayo unaifanya hapa, kulia kwa ajili ya watu wengine, Mungu naye atakujibu kwa lile lako.
Because of the righteousness you'll be doing, crying for the sake of others, God too will answer you in your own issue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana haki ni mtu afanyaye neno mtu mwingine akafurahi, si yeye mwenyewe.
Because righteousness is someone who does something for someone else to rejoice, not himself. No.
Unafanya neno mtu mwingine afurahi yeye kwa ajili yako.
You do something for someone else to rejoice because of you.
Hii ndio inaitwa haki mbele za Mungu.
This is what is called righteousness before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie kila neno Mungu atakalomwajalia nalo tulisikie.
So let's give him a chance early to the man of God that he may speak to us and tell us every word that God will enable him with. We listen to it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi.
You are so much welcome, man of God. Speak to us.
Huu ni wakati wako, tuko tayari, watu wote wako tayari, wamekaa wanataka kusikia ni neno gani Mungu amekupa jioni ya leo.
This is your time. We are ready. Everyone is ready. They are seated. They want to hear which word it is God has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
You are so much welcome. You are so much welcome.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
You are much welcome.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda tangu jana.
for securing us from yesterday.
Ametupa usiku mwema, ametupa mchana mwema mpaka tumefika masaa haya.
He gave us a good night. He has given us a good day until we've reached this time.
Mungu wetu atukuzwe
May our God be glorified
kwa usalama na ulinzi.
for the security and safety.
Amen.
Amen.
Ni furaha kubwa na amani kubwa.
It is great joy and great peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama ambaye tuko kwa mkutano mkubwa.
It's as if we are here for the crusade.
Kuja kwa wahubiri ni baraka kwetu sana.
The coming of preachers is blessings to us.
Mungu awabariki sana sana.
May God bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama kuna bahari imetulia, wimbi liko hapa.
It is like it's a sea that is so still.
Amen.
Amen.
Tazama jinsi ilivyo vyema
He says, behold how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
ndugu akae pamoja kwa umoja. Ni jambo la kupendeza sana
It is something that really pleases.
kukaa hivi tumetulia,
Sitting like this and being settled.
yapendeza Mungu.
It pleases God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio shetani hataki amani hii, hataki utulivu huu.
That's why the devil does not want this peace. He does not want this tranquility.
Ndio kila saa anapiga kidole, nitafarakanishaje watu wale,
That's why all the time he's biting his finger. How will I divide those people?
tagawanyaje watu wale wanaoshikamana tu?
How will I divide these people who are together all the time?
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo anauma kidole sana,
The devil is biting his finger.
lakini tunamshukuru Mungu wa baba missionary
But we thank God of the Father Missionary
kwa maombi yake na mama mwanzilishi.
by his prayers and the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anatupa utulivu na amani nyingi.
He's the one that has given us the calmness and the peace.
Wao waliomba wao.
They prayed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena maombi ya machozi mingi sana
And prayers with a lot of tears
walipokuwa wanaenda juu, maana waliwaza sana na Mungu wao akasikia.
when they were going to heaven. Because they thought, and their God heard.
Ndio maana unatuona tukija kwa mkutano ni utulivu,
That's why you see us. When we come to the crusade, it's all peaceful.
tena tunatoka hapa kwa utulivu mwingi.
And we go away with a lot of calmness.
Amen.
Amen.
Na amani nyingi sana sana.
And a lot of peace.
Shetani ana wivu, umoja huu auvunje, amani hii tusiwe nayo, upendo huu tusiwe nao, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil is envious that he may divide this unity, that he may take away the peace we have, that he may take away the love we have. But he's defeated in the name of Jesus.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
He's defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
Read unto us. Downward.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. It is like the precious ointment upon the head that ran down upon the beard, even Aaron's beard, that went down to the skirts of his garments, as the dew of Hermon, and as the dew that descended upon the mountains of Zion. For there the Lord commanded the blessing, even life forevermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni vyema vya kupendeza namna gani ndugu wakae pamoja kwa umoja.
How good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Yapendeza namna gani wakae pamoja, hata mwingine amekosea.
It pleases to dwell together. One has wronged.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini
But
wanakusameheana.
they forgive one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe uliyekanyagwa unamwambia yule kanyaga pole pole.
You who has been stepped on, you tell the one who has stepped on you, sorry.
Upendo wa namna gani?
Which kind of love?
Amen.
Amen.
Ndio pepo ana wivu na neno hili, shetani wivu na neno hili.
That's why the devil is envious to this word. The devil is envious upon this word.
Watu hawa mbona wameshikamana hivi?
These people who are united, how comes they esteem each other better?
Mbona wanakuhesabiana bora hivi? Mbona wanakupendana hivi?
How comes they love one another?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona hakuna naye la mwenzake hivi?
How comes there's no one blaming another?
Ndio yeye kila saa anafanya mahesabu.
He is always calculating so that that love and that unity and the unity we have, that he may break it.
Lengo upendo huo na umoja huo na kushikamana huko akuvunje. Haleluya.
Hallelujah.
Una amani na mkeo.
You have peace with your wife.
Shetani huwa anawaza nitawagawanyaje watu hao, maana anajua amani walionayo itafanya washinde, itafanya wahesabiwe haki na Mungu, itafanya wafikie baraka.
The devil is surely thinking, what will I do to these people? Because he knows the peace they have will make them to win. It will make them be counted righteous before God. It will make them get to blessings.
Mshikamano wao hawa, mtu huyu na ndugu wa kwake, jirani na jirani wake, waombapo watapata hao.
The unity, this person with the husband, a neighbor to his neighbor, when they pray, they'll get.
Maana Mungu anakaa mahali watu wanapendana.
Because God abides at a place where people love one another.
Amen.
Amen.
Makao ya Mungu ni mahali watu wanapendana.
The dwelling place of God is a place where people love one another.
Ndio nilikwambia jana, chumba cha maombi ni roho yako hii, amani sasa.
I told you yesterday, the prayer chamber is your heart and have peace all the time.
Wapiga magoti waomba na huna neno na mtu.
You kneel praying and you have nothing against another.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama yule mhalifu msalabani, mmoja akawa na neno, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe na sisi.
Like that criminal on the cross. One had something. If you be son of God, save yourself and save us.
Jiokoe na sisi basi.
Save yourself and save us.
Ulisema mwana wa Mungu, haya jiokoe na sisi.
You said you are son of God. Now save yourself and save us.
Ana neno na mwana wa Mungu.
He had something against the Son of God.
Ana vita.
He had fight.
Ni ugomvi huo, ni chuki hiyo, ni malumbano hayo, ni makelele hayo.
That is strife. That is hatred. That is wrangles. That is clamor.
Lakini mmoja akasema we, we.
But one said, no, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona una neno na mtu wa Mungu yule?
Why does he have something against the Son of God?
Sisi tuko hapa kwa makosa yetu.
We are here because of our mistakes.
Huyo amekosa nini?
What has he done wrong?
Yuko msalabani kweli,
He is on the cross truly,
lakini kule kuwa msalabani, kule kuwa ana dhiki,
but being on the cross, having tribulations,
bado anamuona ni mwana wa Mungu.
he still esteems him to be the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema huyu hana hatia.
He said this one, he is innocent.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu.
We are here for our sins.
Yaani moyoni ana amani.
In his heart, he had peace.
Halaumu hata wale waliomsulubisha msalabani pale.
He does not even blame those who crucified him on the cross.
Anajua mimi niko hapa msalabani ni makosa yangu.
He knows I am here on the cross because of my sins.
Hata wale waliomdunga misumari najua walitenda haki, maana mimi nilionayo ni ya kufaa misumari.
Even those who nailed him on the cross, they did what was right. Because what I had deserved the nailing.
Moyo wake hauna neno na mtu.
In his heart, he had nothing against another.
Ndipo alipoomba yeye, Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
That's when he prayed that, oh God, remember me when you go to paradise.
Chumba cha maombi ni roho yako.
The prayer chamber is your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa yote usiwe na neno na mtu.
All the time, have nothing against another.
Usifanye mtu awe na neno na wewe.
I do not make someone to have something against you.
Kila mmoja ajihadhari na hilo.
Everyone to be careful about that.
Usiwe na neno na mtu tena, ujitunze
Have nothing against another and be careful
kutofanya mwingine awe na neno na wewe au na mwingine.
not to make someone else have something against you or another person.
Basi unaitwa wana wa Mungu.
So we'll be called sons of God.
Haya, omba sasa.
Now pray.
Piga magoti uombe sasa.
Kneel and pray.
Dhiki iko kweli, lakini hulaumu mtu, hulaumu mumeo, hulaumu mkeo, hulaumu jirani.
There is tribulation, but you are not blaming anyone. You do not blame your husband. You do not blame your wife. You do not blame a neighbor.
Unajua dhiki hii, mimi ni mwenye dhambi chini ya jua.
You know this tribulation, I am a sinner.
Biblia inasema mwanadamu tangu tumboni ni mwenye dhambi.
The Bible says that a human being is a sinner right from the womb.
Ni mkosaji tangu tumboni.
He's a transgressor right from the womb.
Ana hatia tangu tumboni.
He's guilty right from the womb.
Kuna dhiki nyumbani mwako, lakini huoni mume ndiye mbaya, huoni mke ndiye mbaya.
There's tribulation in your house, but you do not see that it's the husband who is wrong. You do not feel it's the wife who is wrong.
Haleluya.
Hallelujah.
Ombi hili Mungu atalisikia,
This prayer, God will hear it
atalijibu.
and he will answer.
Ombi uombalo na moyoni huna neno na mtu,
A prayer you make and in your heart you have nothing against another.
chumba chako kiko safi, hapo chumba hicho hicho hicho,
Your prayer chamber is clean. That house,
chumba cha Mungu hiki.
this chamber of God, hallelujah, it has nothing against another.
Haleluya. Hakina neno na mtu, Mungu atasikia ombi hili na atalijibu tu kwa jina la Yesu.
God will hear that prayer and he will answer it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa atalijibu neno hili.
Surely he will answer.
Ndio pepo ana bidii usiku na mchana.
So that's why the devil is diligent.
Biblia inasema ahakikishe yule na yule, jirani na jirani yake.
Day and night, the Bible says, to ensure that this one has something against that one, and this one has something against the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawaambia wadugu kule mtu hapa juzi,
I told the brethren here recently,
Shetani amejua watu wamekimbilia makanisani.
the devil has known that people have run to churches.
Walikuwa wakiamini wapiga ramli na wapiga mburuga na wacheza bao, kuwatabiria ubaya huu umetoka wapi.
They were believing in the soothsayers and the magicians, the sorcerers, to foretell to them where the evil has come from.
Sasa wamekimbia makanisani, naye ameingia humu kanisani.
Now they have run to churches. Now he has also come to church.
Amen.
Amen.
Ameingia humu makanisani, wanajiita waombezi.
He has come into the churches. They call themselves prayer people.
Sasa wakija kwa muji, wanatabiri shida ziko hapa, kuna mchawi hapa.
So when they come into a home, they'll tell you that there are problems here and there's a witch here.
Amen.
Amen.
Wanafanya hivyo kabisa.
They do that.
Kuna mchawi hapa, kuna mama hapa ndiye alete amani kwa mji huu,
There's a sorcerer here. There's a mother here. He's the one who does not bring peace in this home.
na wanatumia Biblia hii.
And they use the Bible.
Mwisho wa siku wanasema ili tufanye maombi kabisa ya kufukuza uchawi huo, tafuteni pesa, fungu mlete hapa la makuhani,
At the end of the day, they say, for us to pray and cast away that witchcraft, look for money. Bring us money for the priests.
tutakuja tuombe mji huu.
We will come and pray in this home.
Walikuja huko kwetu, nilisikia walikuja.
They came at our home. I heard they came.
Nikaenda nikasikia kulikuja waombezi hapa, wakasema mama yule ni mchawi na mama yule ni mchawi.
I went and I heard that there are some prayer people who came here, and they said that that mother is a witch and that one is a witch.
Hata wamama wanakosa usingizi.
Even the mothers could not sleep.
Mimi ni mchawi mimi.
Am I really a sorcerer?
Nikawaambia hao waombezi hao walitoka wapi?
I told them, those prayer people, where did they come from?
Na vijana wengine tulisoma nao wanajiita mabishopu,
And some young men who had studied together, they call themselves bishops,
walisomea Biblia.
that they have studied theology. Okay?
Ni vijana wadogo tulisoma nao hapo Pingilikani Primary School.
They are young men we studied with at Pingilikani Primary.
Lakini leo wanasema wamekuwa mabishop.
But today, they say that they have become bishops.
Nikawaambia msikanyage kwa mji huu tena.
I told them, do not step in this home.
Na nisikie wamekuja mmewaita.
Let me hear you call them.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alikuja kuleta amani, hakuja kuleta vita.
Jesus came to bring peace, not to bring fight.
Ndio nikawaambia pepo anajua.
I told you the devil knows.
Amen.
Amen.
Na amejua wakija na habari hizo mtawasikia tu.
And he has known that when they say that, they will be listened to.
Lakini tunashukuru Mungu wa baba missionary mama.
But we thank God of the founder father and the founder mother.
Ufunuo waliopewa baba yetu kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
The revelation our father was given that the hindrance to one's good is his sins.
Una mashaka gani? Una mashaka gani?
Whatever tribulations you have, amend your life.
Tengeneza maisha yako. Nilipotengeneza maisha yangu na uhusiano wangu na wazazi, zile herizi zilikuwa nimezivaa, nilivua nikatupa.
When I amended my life and my relationship with my parents, the charms I was wearing, I threw them away.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa ninauawa na uchungu wangu, chumba hiki cha maombi kilikuwa kinipa.
My prayer chamber was filled with bitterness.
Leo ni mzima.
Today I'm whole.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba siumwi, wakati mwingine vita huja,
Not that I don't fall sick. At times the battles come.
lakini moyo wangu hapa ninachunga kila saa nisiwe na neno na mtu.
But my heart, I am careful all the time not to have something against another.
Na kutoka nijaliwe hivyo na kujaliwa kwangu hivyo ni kuanzia 2003 na kuja mbele huku mbele huku.
And from the time I was unable to do that, being unable to do that is from 2003 onwards,
Mchungaji alipofundisha Malindi tena kwa nguvu nyingi.
when Mchungaji taught in Malindi with a lot of strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu kwa wazazi, mtu wa uchungu wa rohoni, nilimpokea vile sijampokea.
Bitterness to your parents. One who is bitter in his heart. I received him like I had never received him before.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huo ndio mwanzo wa wokovu wangu.
And that was the genesis of my salvation.
Amen.
Amen.
Ndio kila wakati tafuta amani ya roho yako.
So all the time, seek peace of your heart.
Kila wakati tafuta amani ya roho yako.
All the time, look for peace of your heart.
Maana roho yako ndio makao ya Mungu.
Because your heart is the dwelling place of God.
Ndio chumba cha Mungu hicho.
That is the house of God.
Roho yako mwanadamu.
Your heart, man.
Amani.
Peace.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Tukisoma Waebrania
When you read Hebrews 12:14,
12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
it says, seek to follow peace with all men.
Je, watu wote wana amani?
Do all people have things that are peaceful?
Watu wote wana amani, lakini na watu wote tafuteni kwa bidii kuwa na amani nao.
Do all people have things that are peaceful? But with all men, seek to follow peace with all men, wherever you may be.
Popote pale ulipo utaitwa mwana wa Mungu aliye.
You'll be called a son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja atafute hivyo hivyo.
Everyone to seek that.
Kuwa mwana wa amani, kuwa na amani na watu wote, na kujitunza, usitie neno la uchungu ndani ya moyo wa mtu yoyote yule.
To be a peaceful child, to have peace with all, and being careful not to instill bitterness into someone's heart through your sayings, through your ways.
Misemo yako, menendo yako, maana kinasema chuo mahali pengine, usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wako usilaumiwe.
Because the Bible says somewhere, do not be an offense of any kind in any way, so that your ministry is not blamed.
Utumishi wangu usilaumike.
So that your ministry is not blamed.
Ni nyumbani mwako wewe na wazazi na mkeo na mume, kila mmoja atafute la kumfaa jirani yake.
Be it in your home, you with your parents, you with your wife, with your husband, everyone to seek to edify the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Waebrania 12:14, uteremke hapo chini.
Read unto us Hebrews 14:12 downwards.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Haya, hata imetosha.
Follow peace with all men and holiness, Without which no man shall see the Lord, looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled, lest there be any fornicator or profane person as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright.
Tafuteni kwa bidii.
Follow diligently, meaning it's not something easy.
Maana yake si jambo rahisi. Si jambo rahisi.
It is not something easy.
Mtu amekukwaza, amekutia uchungu, tena uwe na amani naye.
Someone has offended you. He has instilled bitterness in you. And again, you have peace with him.
Ndio anasema tafuta kwa bidii.
That's why he says that you seek diligently.
Ni kwa bidii, ni kwa bidii.
It is by diligence. It's by diligence.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa bidii, tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Diligently, you seek diligently to have peace with all men.
Na watu wote si wa amani, lakini mtafute kwa bidii.
And not all people have things that are peaceful, but you seek diligently.
Kwa bidii.
Diligently.
Haleluya.
Hallelujah.
Na atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
And he who enables us is the Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe.
We cannot by ourselves.
Hatuwezi wenyewe.
We cannot by ourselves.
Awezaye kutuwezesha ni Bwana Yesu.
He who can enable us is the Lord Jesus.
Ni wewe utake kwa bidii.
It's you to have the diligence.
Mwana na baba, mwana na mzazi, mke kwa mume, ndugu kwa jirani, kwa bidii.
The son to the child, the son to the parent, wife to husband, a brother to a neighbor, diligently, so that the root of bitterness does not spring up, that it may trouble many.
Shina la uchungu lisichipuke likasumbua wengi. Haleluya.
Hallelujah.
Shina la uchungu likiingia ndani ya moyo linasumbua, tasumbua, utaona uzima hamna, baraka hamna.
The root of bitterness, when it gets into your heart, it troubles. It will trouble. In fact, there is no wellness, there are no blessings.
Kuna shina la uchungu limeingia hapa, uchungu umeingia hapa, malumbano yameingia hapa.
There's a root of bitterness that has come in. Bitterness has come in. There are wrangles that have come in.
Na katika watu wawili hawa kweli wako wanachekeana, lakini ndani kuna shina la uchungu.
In these two people, they are there laughing one to another, but inside, there's the root of bitterness.
Mtu anachekea mwenzake, lakini moyoni ana neno.
One is laughing to another, but in her heart she has something.
Utaona wanaomba mengi, lakini hayawi.
Father, they pray for many things, but they do not come to pass.
Mmoja ataumia hapa.
One will suffer here.
Mnasukuma kweli gogo, lakini kila mmoja analaumu na mwenzake.
I'm really pushing the log, but everyone is blaming the other.
Litateleza ili gogo hili.
We will all slide off.
Lazima mwingine ataumia hapa na mwingine ataumia hapa.
At the end, someone will get hurt, and someone will get hurt here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwalisukuma, lakini nyote mna moyo mmoja, kwa nia moja, hakuna alaumu yake mwenzake.
But you are pushing, and you are all wholehearted. You have one mind. There's no one blaming the other.
Hata mwingine amekosa, mnasameheana,
When one wrongs, you forgive.
mnaambiana pole.
You say sorry one to another.
Kuna kufaulu kutakuja.
There is success that will come.
Haleluya. Watu hao watashinda vita.
Hallelujah. These people will overcome.
Mji huu utakuwa na baraka.
This home will have blessings.
Ndio maana sisi tuna baraka hizi zote hizi.
That's why we have all these blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana kuna watu walitupenda.
Because there are people who loved us.
Baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
The founder father and the founder mother.
Hata tuko kombo vipi, mama na baba mwanzilishi walivumilia mangapi, lakini upendo
However crooked we were, the founder mother and founder mother, but love,
kututakia sisi amani na uzima.
wanting peace for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni upendo wa baba missionary na mama mwanzilishi na nyumba yake.
It is the love of the founder father and founder mother and his house.
Uvumilivu mwingi.
A lot of perseverance.
Anasema mama, magonjwa yaliyokuwa Marekani hii
The mother says, there were diseases in this Mariakani
kinaitwa kipicho. Unajua kipicho? Kwenda haja ndogo damu fu.
called bilharzia. Do you know bilharzia?
Na ndio kinaitwa kule, na kule kwetu kulikuwa kwingi kweli namna hiyo.
And it was widespread in our place.
Maji machafu watu wanakunywa humo, wengine wanaoga humo, misara.
People drink that water. Some bathe there. The dam.
Na ilikuwa hailindwi, leo inalindwa misara, inawekwa nini, watu niwe ni kunywa tu.
Today it's cleaned. People only to drink.
Ng'ombe zinakunywa humo, kila kitu ni humo.
The cows drink from there. Everything there.
Wengine wanaoga, na katika kuoga wanafanya haja ndogo humo ndani,
Some bathe there. And in bathing, they relieve themselves.
kisha tumboni gi.
Then again you drink.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini baba missionary akaomba, wakaomba baba missionary na mama mwanzilishi.
But the father missionary prayed. The father missionary prayed, and the founder mother.
Leo kipicho kimeenda kwa jina la Yesu.
Today, bilharzia has gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Leo kipicho kimeenda.
Bilharzia went away.
Tunakunywa maji safi ya mfereji. Ya mfereji hapa kwetu ni mfereji, lakini ni mabomba, maji ya bomba.
We drink water, clean water from the water is tapped.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha hiyo namna gani?
Which kind of joy is that?
Amen.
Amen.
Basi.
Surely.
Basi.
That is it.
Kwa hivyo na shetani Biblia inasema akikuona umekaza, kuona umekaza kupenda, akikuona umekaza kupenda, Mungu naye anajivunia wewe, mtu wangu ndiye huyu, amekaza kunipenda, anakaza kunijua jina langu.
So, the devil The Bible says, when he sees you pressing on, he sees you pressing on to love. He sees you pressing on to love. Now God is proud that he is my person. He's pressing on to love me. He's pressing on to know my name.
Shetani anajivunia, shetani anaona wivu, lakini Mungu anajivunia.
He's proud. The devil is envious, but God is proud.
Hata Mungu anaweza kumwamuru shetani, enda kwa rimba yule,
God can even command that the devil to go to that person.
uone jinsi anavyonipenda.
You see how he loves him.
Ndio weza kuona matatizo yamekuja, dhiki imekuja, ni Mungu mwenyewe anajivunia mtu anayemtafuta kwa bidii.
That's where you can see problems have come, tribulations have come, and God himself is proud of someone who is seeking him diligently.
Ni mtu wangu huyo, enda.
That is my person. You go.
Changamoto ziona zimekuja.
You see challenges have come.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anajivunia anapokuona umekaza kupenda.
God is proud when he sees you pressing on to love.
Haleluya!
Hallelujah.
Unasema hata liweje, ni Mungu wa oho.
You say whatever comes, it's God of. Okay.
Mungu anajivunia kuna mtu wangu pale.
And God is proud that here is my person.
Ha, shetani jaribu uone, nimekuruhusu.
Now the devil, you try and see. I've allowed you.
Ndio weza kuona tabu zimekuja, changamoto zimekuja katika biashara zako, iwe ni magonjwa, iwe ni matatizo.
That's why you can see problems have come, challenges have come in your businesses, diseases, all kinds of problems.
Mungu anajivunia, anaruhusu shetani enda.
God is proud. He allows the devil that you go.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ukasimama kupenda, kumkiri Yesu ni Bwana, utaona changamoto kesho zimeondoka.
And you stand loving and confessing Jesus to be Lord. Find that the challenges tomorrow have gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi kama hamjui hilo,
Surely, if you do not know that,
kama hamjui hilo,
if you had not known that,
Mungu huwa anajivunia watu wake.
God always boasts about his people.
Ndio shetani anapanga njama ni nini?
That's why the devil schemes.
Watu wao wanaoshikamana kila saa wote wao wakupendana kwenda hawa kivipi?
These people have the togetherness all the time, loving one another. How is this?
Kwa Bwana asifiwe kwenda huko.
Praise God all through.
Tawafanyaje wakose amani na huyu na yule na yule na yule na yule?
What will I do so that they lack peace? This one and that one.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mlifikiria tukiokoka ni amani kila siku, ni amani kila siku.
Many of you thought when you get saved, it is peace every day.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipoambiwa ninyi ni wana wa Israeli na kazi hizi mnazifanya huko Misri ni utumwa huu.
When they were told, you are children of Israel, and this works you are doing in Egypt, this is slavery.
Wamezoea hizo kazi, hata zimekuwa kama si ngumu tena.
They were used to those works. They were not hard to them again.
Wanalishwa na kushiba, kufyotua matofali.
They were being fed and were being filled, making bricks.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa alipoenda kwao na kuambia Mungu wa baba zetu amenitokezea,
When Moses went to them and told them, the God of our fathers has come to me,
anasema tutoke hapa twende kwetu Misri.
he has said that we leave this place to go to our home.
Ni Musa, Mungu yupi huyo wa baba zetu?
Which God is that?
Jina lake anaitwa nani?
What is his name?
Anaitwa Mimi Niko.
He is called I Am.
Mimi Niko.
I am, a wonderful name.
Jina la ajabu sana, Mimi Niko ambaye niko.
I am who I am. Okay?
Tutajueje kwamba yuko kweli?
How will we know that he is?
Mnataka kujua mimi niko yuko?
So you want to know that he is, is?
Haya, ngojeni sasa.
Now you wait.
Kutakuwa vilio Misri yote, lakini ninyi hamtalia.
There will be cries in the whole of Egypt, but you will not cry.
Kivipi?
How?
Maji yote ya mwana katika nyumba ya mwana wa Misri itakuwa damu, lakini ninyi bado vyungu vyenu vitakuwa maji safi.
All the water in the houses of the Egyptians will be turned into blood, but you, your pots will have clean water.
Ndio mjue kweli mimi niko ni Mungu aliye hai.
Then you'll know that I am the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akajidhihirisha kwa njia nyingi kupitia mtumishi wa Mungu Musa, mpaka wakasema ni kweli kweli Mungu uliyemwona ni Mungu wa kweli.
God manifested himself in many ways through the servant of God, Moses. Until they said it's true, surely the God we've seen is a true God.
Sasa wacha niende kwa Farao nimwambie aturuhusu mwendo wa siku 3 tukamwabudu Mungu wetu.
So let me go to Pharaoh and tell him that he allows us. We go on a journey of 3 days and worship our God.
Ngoje kazi ziongezwe.
Now the works were added.
Ngumu, kazi ngumu, kazi ngumu.
Very hard work.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na hata leo.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and even today.
Hata leo ukisema mimi hapana, nataka Mungu anifanikishe, nitumikie Mungu wa mwanzilishi.
Even today. When you say no, I want God to prosper me so that I serve him, of the founder.
Maana umeona kuna kamlango kale, kamlango kale.
Because you've seen this way and that way.
Ndio pepo naye huinua vita, shetani huinua vita,
That's when the devil now brings up fight. The devil brings up fight.
lakini Mungu huwa anajivunia mtu wake sana.
But God is usually proud of his person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mjue hilo, mjue hilo sana,
So you should know that. You should know that.
mjue hilo.
You should know that.
Lakini siri ni kupendana, kupenda Mungu.
But the secret is loving one another.
And loving God.
Na kupenda Mungu ni kupendana nyumbani mwako na mkeo na wanao, kusameheana, kutokuwa na neno na mtu.
Loving God is loving one another. In your house, with your wife, with your children, forgiving one another, not having something against another.
Mimi nilidai roho hiyo Mungu aniumbie sana, maana niliishi mwana wa vita tangu kwetu, uchungu wa rohoni kwa baba na mama, dharau kwa wazazi, kifua kikapasuka damu kifua, asma ikaja kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi.
I asked for that spirit from God because I lived a warsome child right from home, bitterness in my heart towards my parents, despise to my parents. And I had the TB and asthma came because of bitterness in my heart to my parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu kwa baba yetu missionary, kwa rehema zake, kwa ufunuo aliopewa, ndio amenipa mimi uzima leo, amenipa mimi uzima leo.
But I thank God of our father missionary. By his mercies, through the revelation he was given, that is what gave me the wellness. That's what has given me the wellness.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Kabisa kabisa.
Surely. Surely.
Kwa hivyo mwanadamu kila saa chunga roho yako
So, a human being all the time, take care of your heart.
na roho yako.
Take care of your heart.
Mtu anapokuja kwako kwa matukano na makelele na kukufedhehesha, Mungu hamwangalii yeye, anakuangalia wewe unayefedheheshwa na kutukana.
When someone comes to you and insults you with a lot of clamor and disgraces you, the devil does not look at him. God looks at you who's being disgraced.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, utaweza kuachilia?
Will you be able to pardon?
Utaweza kutokuwa na neno na yeye?
Will you be able not to have something against him?
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuangalia wewe unayetukanwa, unayefedheheshwa, ni mke ana maneno ya kutia uchungu.
He looks at you who is being abused, you who is being disgraced. It's a wife that gets you to bitterness.
Mungu amwangalie yeye anayekutukana, mke au ni mume, ameshamjua tayari yeye, lakini anakuangalia wewe.
God does not look at him. Him who is abusing you, a husband or wife. He has already known him, but he looks at you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nini itatoka kwako?
What will come out of you?
Je, utaweza kuchukuliana naye ili uitwe mwana wa Mungu?
Will you be able to handle, to bear with him, so that you be called a son of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ujue huwa si yeye, ni roho mbaya imeingia kwa dada yule, kwa ndugu yule, kwa dada.
You should know it's usually not him. It's an evil spirit that has come in him, to that brother or that sister.
Sasa usimuone yeye, ona ile roho mbaya ya shetani imeingia kwa mke yule, kwa ndugu yule.
So do not see him. See that bad spirit of the devil in that wife and that husband.
Lakini huyu ni mzuri sana, huyu ndugu ni mzuri huyu.
But he is good. This brother is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wengi mnaona huyu mtu ndiye mbaya,
Many see that it's this person who is evil.
ndio utachukia mtu, uwe na uadui naye.
That's why you'll hate someone and have an enmity with him.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Kila mtu ni mzuri,
Everyone is good.
aliumbwa kuwa mzuri na Mungu.
He was created to be good by God.
Lakini pepo akipata nafasi
But when the devil finds a chance,
utamuona mubaya sasa hivi.
you will see him evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisoma
When you read
Zaburi 91:14 teremka,
Psalm 91:14,
anasema
he says,
kwa kuwa huyu amekaza kunipenda huyu,
because he has pressed on to love me,
nitamweka mahali palipo juu, maana amelijua jina langu.
I will set him high because he has known my name.
Kaza maana yake ni kutafuta kwa bidii.
Setting on means seeking diligently.
Changamoto ziko, kutofaulu kuko, lakini pamoja katikati ya kutofaulu bado humtendi Mungu dhambi.
Challenges are there. There is lack of success. But together with not succeeding, you still do not commit sin against God.
Humtendi Mungu dhambi.
You do not sin against God.
Katika matukano bado humtendi Mungu dhambi.
In insults, you still do not commit sin against God.
Huko ndio kukaza huko.
That is pressing on.
Mungu anasema
But God says,
atakuweka mahali pa juu.
he will set you high.
Tusomee Zaburi 91:14.
Read Psalm 91:14.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mahali pa juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Because he hath set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With the long life will I satisfy him and show him my salvation.
Mtu akazae huyu asiyekata tamaa, asiyevunjika moyo.
One who sets, that does not despair, who is not discouraged.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema huyu akiniita nitamuitikia huyu, nitakuwa naye tabuni.
He says, when he calls on me, I will answer him. I will be with him in trouble.
Kuonyesha tabu ziko zitakuja, nitakuwa naye tabuni.
Meaning there is trouble that will come. I will be with him in trouble.
Si kwa sababu Umeokoka, umetubu dhambi zote,
Not because you are saved, you've repented all sins.
una imani yote, si kwamba tabu hazitakuja, lakini Bwana anasema nitakuwa naye tabuni, kuonyesha tabu zitakuja.
You have faith, so problems will not come. But the Lord says, I'll be with him in trouble. To show tribulations will come.
Si kwamba umetubu na zote tabu hazitakuja, upungufu hautakuja, fedheha hazitakuja, kutofaulu hakutakuja, kutakuja.
Not that you've confessed all curses, tribulation will not come, deficiencies will not come, disgrace will not come, lack of success will not come. It will come.
Lakini Bwana anasema kwa akazaye kunipenda nitamuokoa siku ya tabu.
But the Lord says, the one who is said to love me, I will deliver him.
Tabu ziko.
Problems are there.
Tena anasema nitamshibisha, kuonyesha njaa iko,
Again, he said that I will fill him, meaning there is hunger.
kuishiwa na kutokuwa na kitu kuko.
Going bankrupt and having nothing is there.
Lakini huyo ambaye hata njaa iko, lakini anaendelea kumkiri Yesu ni Bwana,
But this one who, even when there is hunger, but he continues to confess that Jesus is Lord.
hakati tamaa, hanung'uniki, anasema nitamshibisha,
He does not despair. He does not murmur. He says, I will fill him.
kuonyesha kuwa na njaa kuko, kutakuja.
Showing that there is having hunger. It will come.
Lakini kwa wakazao kupenda, hata katika njaa wanasema Yesu ni Bwana,
But those who say to love him, even in hunger, they say Jesus is Lord.
watashibishwa.
They'll be satisfied.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninyi mliamini mamoja tu.
You only believed one side.
Katika tabu unanena mengi, makufuru mengi, malaumu mengi katika tabu,
In problems, you speak a lot of blasphemy and a lot of blaming
maana hujamjua Yesu Kristo, hujamjua Mungu wa mwanzilishi.
because you've not known Jesus. You've not known God of the founder.
Jina lake maana yake yeye ni Mungu wa kuokoa, tena ni Mungu wa kuangamiza, ni Mungu wa kufukarisha, tena ni Mungu wa kutajirisha.
His name meaning him, he's a saving God, and he's a God that can make one perish. He's the one who makes one poor, and he's one who enriches.
Ukiona ufukara umekuja, ujue utajiri uko hapo nyuma.
When you see poverty has come, no richness is behind.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Na ukiona njaa iko, ufukara mwingi wa njaa, ujue kushiba kuko hapo nyuma kuna Mungu anakuangalia.
And when you see a lot of hunger, no satisfaction is there coming. God is beholding you.
Je, katika njaa hii bado utaendelea kuniamini mimi na kunikiri mimi kuwa ni Bwana, na kwa uchache wako utaendelea kunitumikia mimi?
In this hunger, will you continue believing in me and confessing that I am Lord? And with the little, will you continue serving me?
Haleluya! Ili kesho nikushibishe.
Hallelujah. So that tomorrow I satisfy you.
Utaendelea kulijua jina langu.
Will you continue knowing my name?
Jina langu linasema lete zaka kamili ghalani.
My name says that bring full tithe in the storehouse.
Upungufu huko, lakini uendelee kulijua jina lake.
There is deficiencies, but you continue knowing his name.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Yakobo, Mungu wa mwanzilishi, uendelee kumjua jina lake.
God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of the founder. You continue knowing his name.
Anasema huyu nitamtukuza.
He says, this one I will glorify him.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely.
Meungama laana, basi sasa ni mteremko.
I've confessed curses, so things will be downhill.
Kuna siku za njaa.
There are days of hunger.
Amen.
Amen.
Kuna siku za tabu.
There are days of tribulations.
Tabu yaweza kuwa ni kuumwa au mafarakano yatakuja, kukosa amani kutakuja katika biashara zako.
Tribulation might be falling sick, or wrangles will come. Lack of peace will come in your business.
Jua kali litakuja, hata ulime usivune kitu.
The hot sun will come that you till and will not harvest anything.
Lakini atakayelijua jina langu asikate tamaa,
But he who will know my name and not despair
aseme mvua inanyesha sitalima mwaka huu.
and say that it is raining and I'm not going to till this year.
Aingie shambani alime, nitamshibisha.
And will get to the farm and till, I will satisfy him.
Ndio uone mwaka huu tumeshibisha.
That's why you see this year we've been satisfied.
Mwaka jana ulikuwa mkavu hapa area hii yote mpaka huko,
Last year was dry all this area,
lakini mwaka huu tumeshibishwa.
but this year we have been satisfied.
Ni wa uzima tena ni wa magonjwa, huo mmoja huo.
He's of life and he's again of sicknesses.
Ni wa baraka tena yeye anajua kulani.
He's of blessings and he's of curses.
Amen.
Amen.
Tabu zikaja, akasema kwa Mungu tupate mema na kwa mabaya yasije.
Problems came, and he said that should you only get good from God and not evil?
Bwana umenipa, umechukua, jina lako litukuzwe.
God, you gave, you've taken, let your name be praised.
Na Mungu ndiye alifanya kumwamuru shetani, enda,
And it's God who allowed the devil to go to him.
ni mtu wangu yule.
That is my man.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Enda, nimekuruhusu, lakini chunga roho yako, chunga roho yake.
You go. I've allowed you. But take care of his heart.
Enda, lakini nimekuruhusu, chunga roho.
Take care of his soul. Go, I have allowed you.
Vyote alivyo navyo nimekupa ruhusa.
Everything he has, I've allowed you.
Mungu anakuwa anajivunia mtu wake.
God is proud of his person.
Mambo mengine ni Mungu anafanya kuyaamuru.
Some things are allowed by God himself.
Anajivunia, yuko mangale wangu pale anayenipenda mimi, enda uone kama atanikataa.
He's proud that Mangala is there, who loves me. You go. You go and see if he'll deny me.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema laana zote ambazo nimeungama tena nipatwe na haya.
And he says, all the curses I have confessed and this comes upon me.
Kumbe hujalijua jina lake.
So you've not known his name.
Amen.
Amen.
Hujalijua jina lake.
You've not known his name.
Yeye ni Mungu wa kuokoa, tena ni Mungu wa kuangamiza.
He's a saving God, and he can also destroy.
Ni Mungu wa kutajirisha, tena kufukarisha mtu anajua.
He's a God who enriches, and he can also make one poor.
Sasa unapokuwa katika ufukara, tena ujue kuna kutajirika kuko.
So when you are in poverty, you should know that there is being enriched.
Usimtende Mungu maana ufukara umekuja.
Not despair because poverty has come.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mjue hivyo.
You should know that.
Ndio jina lake yeye.
That is his name.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu akalijua jina lake,
Job knew his name,
akaregeshwa marudufu.
and it was restored to him double-fold.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo muwe watu mlijuao jina la Mungu wetu.
So, be people who know the name of our God.
Baba akalijua na mama mwanzilishi.
The father and the founder mother knew it.
Kukaja ukaufu.
There came a lot of dryness.
Sijui mama alivaa nguo moja muda gani.
The mother had one dress for a long time, one dress to go to church.
Nguo moja ndio ya kwenda kanisani. Mzee hana nafasi ya kuongeza nyingine.
The father was not able to buy her another one.
Aende Mwanguda ni hiyo rinda moja la kuingilia kanisani, akifika anavua anavaa za kufanyia kazi.
Go to Mwanguda in the same dress. Going to church. When she comes back home, she puts it off and
Na hakufanya vita. Kwa nini nguo moja?
she did not fight. Why do I have one dress?
Maana alilijua jina lake Mungu.
Because she knew the name of his God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niko kwa makaratasi yenyewe ni ya udongo wote na imeoza, nguzo zote imeanguka.
I was in a polythene covered house. The house was muddy and all the pillars were falling.
Bwana akanijalia kulijua jina la Mungu wa baba missionary mama,
The Lord enabled me to know the name of God of the founder father and founder mother.
kwamba ni Mungu wa makaratasi, tena ni Mungu wa kudumu, nyumba ya kudumu.
That is God of polythene papers. And again, he's the God of a permanent house.
Nikatunga wimbo wangu, naimba imongovo ngovo ngovo ya jabo, humo ndani ya makaratasi hapa, damni mwa Yesu, mongovo ngovo ngovo ya ajabu, asante kwa nyumba ya kudumu.
I composed my song. And I was saying there is power, and there is power inside the polythene covered house, in the blood of Jesus. There is power, power, wonder-working power. Thank you for a permanent house.
Nilikuwa nikaimba mimi
I used to sing that.
na naiona ndio ile imefika hola inakuja.
And I see that it has come to Hola.
Kwa imani ndio ile.
By faith I see it.
Mungu nisamehe, niko kwa fedha hizi kwa sababu ya laana zangu.
God forgive me. I'm in this disgrace because of my curses.
Nililani mikorosho ya baba ikauke, asiwe na kitu chema.
I cast the cashew nuts of my father to dry up, not to have anything good.
Mungu nisamehe wa mwanzilishi.
God forgive me, God of the founder.
Naimba hivyo lakini natubu kule moyoni.
I sing that while repenting inside.
Bwana nisamehe kwa kumlani baba asiwe na kitu.
God forgive me for cursing my father not to have anything good.
Ndio mimi niko ndani ya makaratasi haya.
That's why I'm in this polythene covered house.
Lakini je, kuwa kwa makaratasi ndio wewe utatukuzwa?
But then, being in a polythene covered house, will you be praised?
Lakini kama kuwa kwa makaratasi kwangu jina lako litatukuzwa, na litukuzwe.
But if being in this polythene covered house, then your name will be glorified, let it be glorified.
Lakini je, wewe watukuzwa katika mabaya?
But are you glorified in evil?
Lakini kama umetaka hivyo, mimi ni nani?
But if you've wanted this, who am I?
Mke wangu ni nini?
Who is my wife? Do not glorify me or my children.
Usinitukuze mimi wala mke wangu, tukuza jina lako Bwana.
Glorify your name.
Kama kukaa kwa makaratasi hivi unatukuzwa, glorify your name.
If staying in this shanty house, then tukuza jina lako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kila asubuhi niko hapa nafanya kazi ya mtu.
Every morning I'm here.
Rimba panda pale jenga.
Rimba, go up.
Lakini naamini siku moja Mungu yeye ni wa kufukarisha tena ni wa kutajirisha.
And I believe one day, him God, he's one who can make one poor, and he enriches.
Yeye ni wa nyumba za matope tena za kudumu ni zake zote.
He's of the muddy houses, and he's of the permanent houses.
Sasa vile amenipa ya matope, naamini ya kudumu atanipa kwa utukufu wa jina lake.
So though he gave me a muddy house, I believe he'll give me a permanent house for the glory of his name.
Mongovo ngovo ngovo ya ajabu, asante kwa nyumba ya kudumu.
There is power, wonder-working power. Thank you for a permanent house. Okay?
Mungu akaangalia, huyu amelijua jina langu.
And God saw that I have known his name.
Fedha hizi ananisifu mimi.
This disgrace, and again he's praising me.
Hasemi Mungu wa mwanzishi yuko wapi?
He does not say, where is God of the founder?
Kazi zote nifanyazo tena hawanioni.
All these works I'm doing, don't they see me?
Haleluya.
Hallelujah.
Niko kwa nyumba ya kudumu leo.
I'm in a permanent house today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huyu pastor alikuwa na tabu, hata akanunua leso.
This pastor here, she had problems. She even bought a linen written on that I'm used to my problems.
Nimezoea mashaka yangu. Nimezoea mashaka
I'm used to my problems.
yangu.
I'm used to my problems.
Bahati mchungaji akamuona.
By good luck, the man of God, Mchungaji, saw her.
Kumbe hata hiyo leso ameivaa, lakini hata hiyo hajui imeandikwa nini.
She had put on the lenso, but she did not know what was written on it. Okay?
Imeandikwa hivi.
It is written on that.
Maana alinunua kulingana na roho yake vile ilivyo.
Because she bought it according to how her heart was.
Aliongozwa kununua leso sawa sawa na roho yake ilivyo.
She was guided to buy the leso according to how her heart was.
Mchungaji akamwambia, kumbe hata hayo mashaka ulionayo umeyakubali wewe mwenyewe.
And the man of God, Mchungaji, said, so the problems you have, you've accepted them yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Umefanya kuyakubali huu.
You've accepted them yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaitupa.
She threw it away.
Hakuivaa tena.
She did not put it on again.
Akatengeza maisha yake.
And she amended her life.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajua mimi tabu hizi si bure.
She knew that these problems are not in vain.
Baba hayumo hapa ndani.
My father is not in my heart.
Amen.
Amen.
Mashaka yakaondoka.
And the tribulations went away.
Yakaondoka tena yakaondoka.
They went away and went away completely to the future.
Mpaka kesho. Na walianza maisha ya kupangisha pale karibu na mimi pale.
And they started life renting. They were my neighbors.
Amen.
Amen.
Shadraka na Meshaki na Abednego wakalijua jina la Mungu wa baba zao.
Shadrach, Meshach, and Abednego knew the name of their fathers.
Moto umeongezwa mara 7, wakatayari tuungue, lakini kusujudia sanamu, kusujudia sanamu, kusujudia sanamu, tupige magoti mbele ya sanamu, hatuwezi.
The furnace was heated up 7 times. They were ready to burn. But worshipping the idols, bowing to the idols, bowing to the idols, that we bow before the idols, that we cannot.
Wakatupwa ndani ya tanuru.
And they were thrown into the furnace.
Ukaja mtu wa nne.
And the fourth person came.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akashangaa, tumetupa watatu, wa nne amekuja mule mule katika tanuru.
And the king was surprised. We threw in 3, the fourth one has come. Inside the furnace, because they believed in God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Maana walimwamini Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo. Haleluya.
Hallelujah.
Aokoaye watu wake ambao wamelijua jina lake
He who saves his people who have known his name,
hawaogopi tanuru, hata imeongezwa huo moto mara 7.
they do not fear the furnace, even if the fire is heated up 7 times.
Maana anasema mimi nitakuwa pamoja nawe tabuni, nitakuwa pamoja na wewe ukilijua jina langu.
Because he says, I will be together with you in troubles, I will be together with you if you know my name.
Na ndiye Mungu wetu tunayemwabudu.
And he's our God that we worship.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio shetani akaona upendo huu tulionao, anauwinda na ameshindwa kwa jina la Yesu.
So the devil saw this love we have, and he's hunting for it, and he's defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukaenda kumuomba Mungu wetu,
So as we move to pray unto our God,
tuliombeni neno hili, Mungu atuokoe
let's pray over this. God to save us
na kila shina la uchungu lililoingia mioyoni
from every kind of root of bitterness that came into us
juu yake Mungu wetu
against our God
na nyumba ya mwanzilishi wake.
and the house of the founder.
Mwambie Bwana tusamehe.
Tell God, forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusamehe, turegeshee upendo wa kwanza, furaha ya kwanza, amani ya kwanza.
Forgive us. Restore to us the first love, the first joy, the first peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uhubiri tumekuwa nao asubuhi,
The preachers, we were together in the morning.
Mungu ametuokoa.
God has saved us.
Tuombeeni kila ambaye mahali popote alipo, Kenya, Uganda, Tanzania, ambaye ndani ya moyo wake ana uchungu, hajasamehe,
Let's pray for everyone wherever he is, Kenya, Uganda, and Tanzania, who inside his heart has bitterness. He has not forgiven.
ana neno, Bwana asafishe mioyo ya kila mmoja.
He has something. God to cleanse everyone's heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Safishe kila moyo,
To cleanse every heart
aturegeshee upendo ule wa kwanza tulioachiwa na baba na mama mwanzilishi.
and restore that first love that was left to us by the father and the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa. Na Mungu wetu, Mungu wetu, tunaamini ya kwamba roho zetu hakutuokoa tuangamie.
Totally. And our God, we believe that our spirits, he did not save us to perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeni hilo jioni ya leo, na ninaamini, haleluya, kutoka leo na kuendelea, Mungu wetu wa baba missionary naturudia tena kamili na kamili na kamili na kamili na kamili na kamili,
We pray over that this evening, and I believe, hallelujah, from today, going on, our God of the Father Missionary will return to us completely and completely and completely.
na tutaona baraka zake tena kamili na kamili na kamili na kamili, na uzima utashuka ndani ya moyo wa kila mmoja.
And we will see his complete blessings. And life will come unto everyone's heart.
Ile hofu na wasiwasi ataiondoa kwa jina la Yesu.
The fear and the anxiety he will take away in the name of Jesus.
Ataturejesha uthabiti wa imani.
And he will restore to us the firmness of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Amen.
Amen.
Na wokovu wake ataturegeshea kwa jina la Yesu.
And his salvation, he will restore to us in the name of Jesus.
Na barua ziko hapa na zingine ziko pale.
The prayer requests are here. There are others in that box.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao na awaponye haja za mioyo yao
God to grant them their heart desires and to heal them of their heart desires.
wote walioleta vilio vyao.
Everyone who have brought their cries,
Mungu awasamehe na awaponye haja za mioyo yao,
God to forgive them and heal them of their heart desires.
awatimizie haja za mioyo yao, tena awaponye haja za mioyo yao.
Grant them their heart desires and again heal them of their heart desires.
Hatujui haja zao ni nini.
We do not know what their desires are.
Haleluya.
Hallelujah.
Na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
And it shall be so in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa. Na hatuachi ombi letu, Bwana atuokoe na kila neno sio la kufaa.
Absolutely. And we do not forsake our prayer. God to save us from everything not good.
Kila sio la kufaa Mungu amwanzishe atuokoe nalo.
Everything not good, God of the founder to save us from it.
Wandugu wanaotoka Uganda,
Brethren who are coming from Uganda,
kando na kule kusakama Eldoret,
other than those who are stuck in Eldoret.
Pastor Waliola akaniambia, basi tena baada ya hapo gari ilikuja ikachomoka tairi njiani.
Pastor Waliaula told me that after that, the tire burst on the way.
Lakini tena Bwana akaongoza dereva ikasema.
But again, the Lord led the driver.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa maombi haya Mungu atuokoe na kila neno lisilofaa.
It is by these prayers that God to save us from everything not good.
Wakafika salama.
And they arrived here safely.
Tukiamini ya kwamba vile vile tulivyokuja salama, tena tutarudi salama hivyo hivyo.
Believing that the way we came safely, again, we'll go back safely.
Tena tutarudi salama hivyo hivyo.
We'll go back safely.
Tutarudi salama hivyo hivyo.
We'll go back safely.
Haleluya. Na ninaamini wahubiri,
Hallelujah. And I believe preachers,
ninyi ndio askari, na ninaamini kutokea miujiza huko nyingi sana Mungu anatufanyia.
you are the soldiers. And I believe the miracles will happen. Many miracles.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiwa tumeanza sisi asubuhi.
Having started in the morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu tunaenda tukiwa wanajeshi.
Then we go being soldiers.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tupige magoti tumuombeni na kumshukuru Mungu.
So let's kneel. We thank and pray unto God.
Mungu wetu amesikia.
Mama, the preachers are here.
Wahubiri ndio hawa, tanga uwasalimie.
At least greet them.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Simame, Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Amen. Karibu, karibu mama, karibu, karibu.
Welcome, Mama.
Nashukuru Mungu kwa kutuwezesha
I'm grateful to God for enabling us
Amen.
kuweza kufika mahali hapa.
to be able to come here.
Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
It is by the power of God.
Kwa muda mrefu tangu tulipoachana.
A long time since we departed.
Tunashukuru Mungu amewalinda
We thank God he has secured you until we've met again.
hata tumekutana tena.
Amen.
Karibuni sana.
You are very much welcome.
Wakati mnaporudi,
As you go back,
Mungu wa mwanzilishi asafiri na nyinyi.
may God of the founder be together with you as you travel.
Amen.
Na neema ya Mungu ndani ya mtumishi wake ikaweze kuwatangulia.
And the grace of God inside his servant to go before you.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
May God of the founder bless you so much.
Amen. Amen. Tufunge macho na ndugu mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes. One brother to close the service with a prayer.
Wetu mfalme wa amani, kwa kuwa Baba umetuona, Mungu wetu wa mwanzilishi. Bwana ni asante mfalme mwema, maana imekupendeza Baba tukaweze Bwana kuhudhuria Bwana katika mji huu mahala hapa Baba, kwa kuwa ndiwe Roho wako Bwana amependezwa mfalme wa amani, ili Bwana kuondoa ile chachu Baba iliyo mioyoni mwetu Baba, iliyo mfalme wa amani iliyotufanya Baba kuwa nje Bwana, chuki, uchungu na kila malaumu Baba, na kila adha zote ambazo Baba tulizokuwa nazo kinyume mfalme wa amani. Twakutukuza Baba Mungu wa manzilishi, kwa kuwa Baba hakika Bwana tumeingia katika mji huu Baba, umetulisha Bwana, umetunyesha Baba, ukipitia mtumishi wako Kristo. Ni asante. Angalia Bwana, toka tulivyoingia Jumatano hadi leo Baba, Alhamisi Bwana mfalme mwema, kwa maonyo, kwa maelekezo Mungu wa manzilishi, kwa upendo Baba, kuturegesha katika njia Baba iliyo ya kweli, katika upendo na kutafuta Bwana kuwa na bidii Baba katika Bwana Roho wako Baba aliye mtakatifu. Na kushukuru Baba kwa ujumbe Bwana, kwa siri hiyo Baba. Angalia mfalme wakati huu Baba, jioni hii ya leo, tamia Bwana watu wako Baba, kanisa lako, tumishi wako Mungu wa manzilishi, jazie tele, jaza Baba tele mfalme wa amani, ili wakati unaofaa tukapate kula na kunywa Bwana. Sante mchungaji mwema, mwanzilishi wako, familia hiyo Bwana, maana ni katika Bwana mji huo Baba ndivyo tulivyo, jinsi tulivyo Bwana, ni upendo ulio mkuu Baba. Jaza Bwana, finika Bwana mji huo Bwana, familia hiyo mfalme Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa juhudi hiyo iliyokuwa Bwana kwetu sisi kutoka katika mji huo, zidi kuutamia, zidi Bwana kuwajalia Bwana upendo wa Bwana mkuu kwa ajili ya kutulea Baba, tuliokuwa Bwana hatufai, tuliokuwa Bwana si watu, tuliokuwa Bwana tumepotea, lakini kwa pendo lako Baba ulilotia ndani na maono Baba na hekima juu ya mji huo Bwana kwa ajili yetu. Asante Mwokozi kwa pendo lako Baba ulilotia tena ndani ya mtumishi wako. Mwajalie Bwana jinsi hekima na maarifa Bwana, jinsi ya kuingia kwetu na kutoka kwetu Bwana. Asante mchungaji mwema kwa hekima na pendo lililokuu Baba kwa ajili ya kanisa lako Baba, kuliganga, kulipona, kuliinuisha, kulivivia kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante kutenda Baba, asante kutimiza Bwana. Angalia Baba wasaidizi wa watumishi wako Bwana, na hakika umeponya, na hakika Baba umeliinuisha, umetuinuisha katika Bwana pendo lako, ili Bwana tukawe na hiyo bidii, tukaweze Baba kuondoa ule mwiba kwa ndugu zetu na ile chachu kwa ndugu zetu, ili Baba tukapate kuwa hai. Asante kutenda Mungu wa mwanzilishi, mikononi mwako tufumue kwa amani Baba, tuleze kwa amani kanisa lako Bwana Mungu wa mwanzilishi. Watokao Baba, ni ombi la mtumishi wako Baba, maana umesema utajidhihirisha kwake, na hakika Baba umetenda sawa na mapenzi yako, na iregesha mikononi mwako, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. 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 Mungu wetu atubariki sana sote tuko.
May our God bless us so much.
Amen.
Ombeni,